Kuacha hili kanisa. Niishi hapa maisha yangu yote, nione Mungu atanifikisha wapi.
Kanisa la EAGT Uzima na Ukombozi lililopo Mbuyuni, kata ya Kizota jijini Dodoma limefikisha miaka 4 tangu kuanzishwa kwake, huku likiwa na mafanikio rukuki, kubwa ikiwa ni matendo makuu Mungu amefanya ndani ya muda huo. Hizi ni baadhi ya shuhuda za waumini wa kanisa hilo linaloongozwa na Mchungaji Christina Lingo.
Kwa kweli sijui nisimulie nini msikie ili mjue namaanisha nini jamani. Jamani, kuna ushuhuda wengine wanafunzo, ila kwa sasa mimi nawaambia tu kilichokuwepo ndani ya maisha yangu si sehemu aina nyingine. Tangia hapa akaniambia mwanao nimemuona, na kwa sasa nenda kaingia mlimani na mimi naingia mlimani. Asipokupigia simu basi, lakini ukweli mwanao nimeshamuona sehemu aliko. Jamani, ilikuwa ni Ijumaa. Ilipofika Ijumaa nyingine mtoto alipiga simu mwenyewe.
Haleluya.
Amina. Mtoto akapiga simu mwenyewe. Yaani kwanza siku alipopiga simu kwa kweli ilikuwa ni siku ya tofauti sana. Nimeelekea hivyo nikawa nakuja hivyo hivyo nikawa nakuja. Kwa kweli jamani, mpaka mahali hapa kwa sasa hivi nilikuwa nimechoka, sina mwelekeo. Nikamiliki kiwanja mahali hapa ndani na mwaka mmoja tu katika hili kanisa. Nimepokea kiwanja, nimepokea nyumba, wa binti yangu amesharejeshwa. Kwa kweli vyote vimerejeshwa.
Haleluya.
Kwa kweli huyu mama ni wa tofauti. Kila ninapolala, kila ninapowaza nilitende kwake, nakuta sioni cha kutenda kwake zaidi ya kumwombea. Ni hicho tu. Mpaka sasa hivi nimekuwa kisemeo cha mwenzangu binti. Walionizalisha wote wanajipitisha, wanakuta mlango umefungwa na Yesu.
Haleluya.
Nikasema kama unahitaji kuokoka, naomba njoo pale kanisani. Sasa wamekuwa mpaka kuna mmoja alinitamkia kabisa, ambaye nimezaa naye watoto wawili, ananiambia mbona sasa hivi kama naona kama wa moto moto, mimi hata sielewi, sijui nini kinanichoma choma. Nikaenda pembeni nikawa naimba kale kwa huko, nakapenda sana, ni Bwana, ni Bwana. Yaani huo wimbo katika maisha yangu.
Kwa kweli nilihangaika sana kutafuta mtoto. Haleluya. Haikuwa rahisi. Nilikuwa tu jirani tu na hii madhabahu, sema alikuwa naidharau.
Sema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Nilikuwa nasema, mimi siwezi kwenda kuabudu pale, watu wanakuja wananifuata. Naambia mimi siwezi kwenda kuabudu mahali pale. Nilipokuja hapa kweli nilipata kibali. Haleluya. Nilimkuta Mungu sahihi. Haleluya. Mahali hapa. Haleluya. Nilikuwa na shida ya mtoto, namshukuru Mungu kwa kweli nilipata mtoto, mtoto wa kiume. Haleluya. Kwa imani nikapokea. Haleluya. Tuwe na imani, ukiwa na imani unapokea kwa imani yako. Haleluya. Watakuita.
Kwa kweli siku ya kwanza kufika mahali hapa ilikuwa siku ya Jumatano. Nimefika hapa, tulikuwa na dada mmoja wa Kichaga, tukaingia naye hapa. Tukakaa kule mwisho kabisa. Kipindi juu kuna maturubai, alafu hapa chini kuna kozi kama mbili au tatu tu. Tumefika hapo tukawa tumekaa, ibada ikaisha, nikarudi nyumbani. Ijumaa tena nikaja ibadani. Siku ya Ijumaa pastor akaniona, akaonyeshwa na Mungu, namtaka yule dada kule mwisho nimwekee mkono.
Amina.
Nikasema, hey, mbona sijamwambia kama nina shida? Wapendwa, nikasema mbona sijamwambia kama nina shida? Kweli nikapita hapa, akaniombea. Kwa kweli mpaka sasa nina miaka 2 kasoro hivi, inaendea mitatu. Ni neema ya Mungu tu kufika mahali hapa kwa kweli. Nakumbuka siku huyu mwenzangu hapa aliyotoka kushuhudia kuhusu swala la uzazi. Kweli alituita akasema kuna watu wana shida na watoto. Kweli tukapita hapa, tulikuwa wawili, mimi na huyu binti aliyotoka hapa. Na siku hiyo alituwekea mkono na wote hatimaye tukawa tumepakata watoto.
Nasikia. Ila namshukuru Mungu wa mahali hapa. Mimi sasa hivi nimepata kazi. Nina nafasi nzuri. Nisipoenda bosi ananifuata mpaka nyumbani. Nikasema mtaendelea kunifuata. Mtaendelea kunitafuta. Hadi nikifika sasa hivi pale kazini, ananiambia shika nafasi hii, nafasi hii.
Kajua mwenyewe yeye anaondoka zake, ananiachia wafanyakazi wote pale. Yaani mimi namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Haleluya.
Sasa hivi watoto wangu ninawalipia ada. Mimi kama mimi mwanamke nimesimama imara.
Kabisa.
Mwanamke akisimama ukimaanisha kweli utamiliki, na ninakwenda kumiliki sasa hivi kiwanja. Muda sio mrefu.
Amina.
Mungu wa mahali hapa anatenda. Kwenye uzee sasa hivi nimekuwa binti. Hata yule mwanaume sasa hivi alioniacha kwa haya maisha yangu ananionea wivu.
Yaani nimeenda kote nina amani. Nilipofika hapa nilipata amani. Cha kwanza, narudi nyumbani namwambia baba, nilimwambia nimetokea pale Kizota. Namwambia baba, mimi nime hapo tu. Sinyoosha neno.
Hapo tu.
Hapo. Baba kaniambia leo umeabudu wapi? Hapo. Jumapili imefika, narudi nyumbani naambia mbona nimepigiwa simu hujafika kanisani? Nikamwambia baba, mimi nimeshapata kanisa. Wapi? Nikamwonyesha, nilirekodi na ushahidi na simu, nikampeleka, unamwona huyu mchungaji? Huyu ndo sasa hivi mama yangu.
Haleluya. Bebe.
Nikamwambia mimi sikuja hivi hivi, nikamwonyesha na picha, nikamsogezea kabisa, unamuona?
Huyo.
Halafu nikamrekodi na mahubiri yake, anakemea vibaya mno. Jamani, mimi ni mtumishi. Sipendi kulea dhambi, nachukia dhambi. Ninapofika madhabahuni nasikia mtumishi, yani mimi nahisi kama moto unawaka hivi.
Haleluya.
Yani sijui nisemeje. Yani ukipata neema ya kuokoka, mwambie na jirani yako kwamba kuna Yesu. Usikae kimya. Jamani, ukipata neema kama kuna spika, niambie twende tukatangaza habari njema huko. Tusikae kimya makanisani kwenye viti.
Haleluya.
Yuko Mungu anayetenda. Kama mnamshuhudia kwamba yuko Mungu wa madhabahu hii, msiishie hapa. Mtangazaji huko kwamba yuko Mungu wa madhabahu, madhabahu kwa Kristina, sio Mungu kwa madhabahu mmekaa kwenye viti.
Hii ni sehemu ya mahubiri ya mchungaji wa kanisa hilo Christina Lingo mara baada ya kusikiliza shuhuda hizo.
Tofali, si ndio wanangu? Tunajua tulikotoka. Huwa tunasubiri sauti ya Bwana na mkono wa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani ni mkono wa Bwana uliotutoa kwenye kisamvu ukatuweka kwenye turubai. Huo huo mkono ukatutoa kwenye turubai ukatuweka kwenye yako kajengo kadogo. Lakini pamoja na kajengo, mkono ule ule uliotutoa utatutoa tena, utatuweka kwenye hema nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafika mahali anapotaka Mungu tufike kwa utukufu wa jina lake. Lakini kikubwa ni nini? Beba nguvu ya imani. Bwana Yesu atusaidie. Beba nguvu ya imani, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.